Niwapongezeni sana vijana wenzetu ambao mmeamua kwa makusudi kuja kuweka kambi hapa katika chuo chetu hiki cha Mlingano na kwa ajili ya kujifunza masuala haya ya kilimo. Ni kwa muda mrefu taifa letu limekuwa likiimba kuwa kilimo ni uti wa mgongo, lakini kwa spidi hii na kwa project hii tuamini kweli kilimo sasa kinaenda kuwa uti wa mgongo katika taifa letu na mkombozi. Pia tuchukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa dhati wa moyo wetu sisi kama vijana tunampongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuonea huruma vijana wake, lakini pia kwa kuona kwamba taifa hili tunaweza tukalijenga sisi vijana na kutupa dhamana hii kubwa ya kusimamia maisha ya watu. Nasema maisha kwa sababu kilimo ndio chakula na chakula ndio maisha. Kwa hiyo kama vijana tumepewa dhamana kubwa ya kuilisha Tanzania katika projekti hii. Sasa sisi kama vijana tusimwangushe Mama Samia katika projekti hii. Ana matumaini na matarajio makubwa kutoka kwetu. Ni kwa muda wote tangu kushika kwake nchi amekuwa akiamini kundi hili la vijana. Na sisi twendeni tukamlipe imani ile kwa vitendo katika kutenda vyema na kufanyia haki mradi huu. Lakini pia tumpongeze kijana mwenzetu, waziri mwenye dhamana ya kilimo Tanzania, kaka yetu Hussein Bashe, kwa uwezo wake, kwa fikra yake, lakini kwa matashi yake ya kuamua kusimamia agenda vijana wa Tanzania. Tunamwambia sisi kama vijana tupo nyuma yake kwa hali yoyote ile, iwe mvua iwe jua, tutasimama na yeye pamoja kuhakikisha agenda ya vijana wa taifa hili inakuwa ni kipaumbele. Na mradi huu umepoteza billions of money. Tanzania imeinvest hapa, Rais ameinvest hapa. Investment yoyote inahitaji return. Hakuna investment yoyote au hakuna investor yoyote ambaye ataweza kuinvest with no expectation of what? Of return. Kwa hiyo twendeni tukailipe return hii kwa viongozi wetu hawa, lakini pia katika jamii. Ni matumaini yangu kwamba mafunzo haya ambayo tutakuwa tumeyapata hapa hatutaishia nayo sisi wenyewe, mwenyekiti na wengine, lakini pia tutoe wito kwa wote ambao wamebahatika kupata programu hii, watakapoenda kwenye maeneo yao ya kufanyia kazi, basi waende wakafanye kazi kwa weledi, wakafanye kazi kwa utashi, wakafanye kazi kwa uzalendo, wakiamini kwamba wanafanya kazi ya taifa, wafanye kazi yao binafsi. Licha ya kwamba hii project inaenda kwa kuamua vijana moja moja kiuchumi, lakini tunasema ni project ya kitaifa, kazi ya taifa, kwa sababu mnaenda kuhudumia taifa. Mfanya biashara yoyote anategemea kupata faida kubwa kuliko hasara. Kwa hiyo twendeni tuka utilize resource ambazo zipo katika maeneo yetu kwenye kuhakikisha kwamba tunaweza kulima kilimo chenye tija. Lakini pia mtakaporudi na mtakapopata wasa, elimu hii muende mkawarithishe na wengine ambao hawajapata fursa. Wapo Watanzania wengi ambao wangetamani na wao wawe ni miongoni mwa wanufaika wa mradi huu wa BBT. Lakini kutokana na uwezo wetu wa kiserikali unaenda kwa awamu kwa awamu, wameshindwa. Nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi. Wapo wengi walioomba mwenyekiti. Wameomba vijana wengi sana wa Kitanzania. Lakini nyinyi ndio mmebahatika, mmenufaika kuwa sehemu kutuwakilisha sisi ambao hatujabahatika. Basi mtakapotoka katika mradi huu, basi na sisi ambao tupo nje, basi muweze mturithishe kile ambacho tutakuwa mmekipata chini ya wasimamizi wetu na wataalamu wetu wa mradi.
Sisi vijana wa Tanzania tunaelekea katika uchumi mkubwa sana, hasa kupitia kilimo. Kwa kasi hii kubwa ya Mheshimiwa Bashe aliyoonyesha, na mimi naamini kabisa tunakwenda kuilisha dunia na tunailisha Afrika yote. Na vijana wote, hasa vijana wote ambao tumpata fursa hii, tunakwenda kuwa mabilionea. Mimi binafsi nashukuru kwa sababu kwanza kabla kupata fursa hii nilipata hasara kubwa ya kulima mazao ya aina ya mahindi na akaungua kukosa mvua. Baada ya kupata fursa hii, maana yake nakwenda kupewa shamba yangu ekari 10 yenye miundombinu yote ya umwagiliaji. Kwa hiyo nitaweza kulima kwa msimu wote bila kuwa na wasiwasi ya maji, na nitakuwa na elimu kubwa kuhusu swala la kilimo na nitafanikiwa. Na vijana wengine wote ambao hawajapata waliomba katika wale vijana 22,000 wasikate tamaa. Serikali yao iko pamoja, inawapigania vijana wote kwa ujumla, watapata nafasi zinazoanza baada ya sisi kumaliza.
Kwa hiyo wasikate tamaa, na sisi ambao tumepata fursa hii 812 tujitahidi kuonesha nguvu ya kazi ili tumwaminishe mama yetu Mama Samia kwamba anaweza na ameplani jambo zuri kwa kupitia vijana tunaweza kwenda kubadilisha nchi ya Tanzania.